Na siku moja utaenda mpaka ICC. Shetani ashindwe. Takataka ya mtu. Akwende kabisa. Akwende kabisa. Kwa hivyo wewe Gathuku nakwambia, na I hope anaona, na kama haoni mtoe clip mwenye anamjua amtumie. Amwambie mimi hauwezi nitisha my friend. Hauwezi nitisha. Hata ukinunua hawa wananchi bado wataendelea. Na wewe ni takataka. Hauwezi kuja hapa Nakuru ufikirie utafanya venye unataka. Na kama kazi yako ni kuchukua orders from above, my friend, there is a day that will come and you will have to answer for your actions.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Kahinga kuweza kumtukana takataka Farouk. Kabla tuendelee, usahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Kahinga ameweza kumtukana Farouk zaidi na zaidi, hata kuenda kumuita shetani, ambapo alikuwa akiongea na kuweza kumuonya Farouk kuto muaibisha mbele ya umati na kuweza kumuuliza Farouk aweze kumpatia heshima kana kwamba yeye ni mbunge, ila si kumtreat ambapo alionekana kuweza kumdharau kwa sababu yeye ni mwanamke. Haya ndio maneno aliweza kuyasema.
Akwende kabisa. Akwende kabisa. Kwa hivyo wewe Gathuku nakwambia, na I hope anaona, na kama haoni mtoe clip mwenye anamjua amtumie. Amwambie mimi hauwezi nitisha my friend. Hauwezi nitisha. Hata ukinunua hawa wananchi bado wataendelea. Na wewe ni takataka. Hauwezi kuja hapa Nakuru ufikirie utafanya venye unataka. Na kama kazi yako ni kuchukua orders from above, my friend, there is a day that will come and you will have to answer for your actions.
Ukikumbuka hivi juzi Kithure Kindiki pia naye amekuwa akionekana kuweza kumnyoshea kidole Farouk, ambapo alionekana kuweza kuongea kwa hasira zaidi na zaidi, huku wengi wakisema alikuwa anamwambia Gachagua, ila wengi wanaamini ni Farouk ambaye alikuwa anajaribu kumwambia. Kumbuka kulikuwa na fununu Kithure Kindiki huenda alipigwa kofi ambapo alikuwa kwenye State House, ambapo madai yake yamezidi kusanga zaidi na zaidi. Haya ndio maneno aliweza kuyasema Kithure.
Kama wewe uko na hasira zako na mambo ya visirani, usituletee visirani yako please, na tuheshimiane. I repeat, tuheshimiane. Mimi heshima zote nimekupatia, but you must also respect me. Kwa sababu mimi naona mahali tunaendelea, kuna mahali tunataka kufika. We cannot be a country of indiscipline, a country of lawlessness, a country of violence and making noise. So all leaders are welcome everywhere, anywhere. They should be treated well, whether they are in office or they are out of office, it doesn't really matter. They are still our leaders. But they must also respect other people. Tuachane na siasa ya kupigia viongozi makelele. That is wrong, brothers and sisters. It is not right. If you are unhappy with a leader, there is a way of dealing with that leader. We cannot be a country where leaders are scheming against each other and paying young people money to make noise at other people. Ule anataka kushindana na sisi angojee hapo mbele, ataona kilichomtoa kanga manyoya. Tawamalizia asubuhi na mapema, asubuhi na mapema. Yeah, lakini saa hii tuko kazi, tuko kazi. So naenda kuweka kibao.
People, you are an officer wa ngao. Wewe umekuwa ni regional commissioner, peana habari kwa idara ya DCI wachunguze wale wanashika watu, lakini usije kukemea mzee Atwoli hapa sababu amesema, na ni kweli, huko Nairobi iko kijana amejificha, wakati DCI amesema ako wanted, akajitokeza sasa akasema huu nitajipeleka na mawakili kwa DCI, but anajificha ili aseme ameabductiwa. I want to ask you, Governor Natembeya, you were commissioner the other day when hundreds of people were kidnapped, abducted and killed in Kerio Valley na wakatupwa mili yao hapa River Yala, wewe ukiwa regional commissioner Rift Valley. Kwani siku hiyo Haukujua maisha ya wananchi ni maisha. Si tuambiane ukweli jameni? Tuambiane ukweli, tusiambiane? Sababu siasa mnazofanya, Gavana Natembeya, nikwambie leo mchana dhahiri, siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Tunawajua, tunawaona mchana, tutawatangaza mchana hadharani. Na usifikirie unaweza kutuuzia uoga hapa sisi. Wakati mliua watu mkaweka River Yala, you are the regional commissioner abductions, murdering Kenyans. Wewe mwenyewe, shame on you. Shame on you. Shame on you. And I say again, shame on you, Governor. You cannot claim abductions when you are the key abductor and murderer of Kenyans under the previous regime. Na mzee Atwoli ananiambia alikupea pesa ukuwe governor. Wewe ndio ulifurusha watu Mau, ukiua mafamilia. Tunakujua, wachana na sisi bana. Kwa haya mengi, poleni sana. Munisamehe kidogo, sababu saa ingine huko kwetu tunasemanga mshale ya usiku hurudishwa usiku. Ukileta siasa kwa hafla ya mazishi, tutakujibu hapa hapa. Kwenda katafute huyo mtu tulifurusha, mfanye siasa ya kugawa watu, siasa ya uchochezi, lakini mtafute nchi nyingine. Not this country. We are together as one people, one nation, under one flag, under one president, one speaker, and we are all united as the people of Kenya. We will not allow you to divide the people along ethnicity, on incitement, because you think ati wewe ni governor unakuja kujipiga governor kitu gani? Achana na sisi wewe. Akome asikome? Akome asikome? Wachochezi wakome wasikome? Wakome wasikome? Wamuache Ruto wasimuache? Na uheshimu huyu spika wewe governor. Nimekuona mara mingi ati kila mazishi unaenda kutukana Wetangula. And you have no shame to even stand here and claim, "Oh, I have friends in this family. Fred is my friend. Tim Wanyonyi is my friend." If Tim Wanyonyi is your friend, Speaker Wetangula is a brother to Tim Wanyonyi. If Fred is your friend,